Dini kwamba wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kuandikia wale kina Herakli, kina nani? Herakli na nani? Wale mawafalme Kaisar, wafalme, alikiandika salamun ala man itabal, bas si Waislamu, amani kwa kila atakayekufuata uongofu. Basi kama yeye atakumtapa Mtume tabe hapo, lakini ati salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Bwana Yesu asifiwe, viwe milele milele. Anakuambia wewe Bwana Yesu. Akhi, hii ni dini, si maskhara, si dhahaka. Tusicheze na dini.
Na watu huona ndio sasa twendeni. Kuna twendeni. Lazima tuwe na maska, lazima tuwe na msimamo, kila kitu kiangaliwe kaida za kisharia. Najua itakuwa pengine wengine wataona mimi siponi wala simkusudii fulani wala fatana wala adani. Ndio hakika, hata kuna kwetu wako watu namna hiyo. Wewe angalia katika kipindi changu nilizojibiwe, ndio nimeulizwa sana masala kama hayo. Na kuna watu wakisimama, na hapo ndipo nataka ujue walioijua hii dini kwa kuisoma, kuna walioijua dini kwa kuizungumza. Kuna watu wazungumzaji tu wa dini, katika dini wao ukiwapa spika wakazungumza, lakini hawajaisoma hii dini. Innamal ilmu bitaallumi, elimu ni kwa kuisoma, si uzungumzaji tu. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatuzundua.